nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Hivi zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nifahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayopendeza. Zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ninaomba uchukue hii mic. I think if you can position yourself here, it will be much better. Hallelujah. Baba, ninakushukuru sana kunipa upendeleo wa kipekee kusimama mbele ya watoto wako wenye heshima na wa thamani sana, kwa sababu uliwakomboa kwa damu yako takatifu pale msalabani. Baba, ninaomba neema yako nikinyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Jehova, ninaomba ukanitumie sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu, tufunulie akili zetu kila mmoja wetu Baba, tukaweze kuelewa na kile ambacho Baba unaenda kusema nasi. Ninaomba Baba ukaanze kunihudumia na ukamhudumie kila mmoja katikati yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Sasa unisaidie kufunga huu mlango, saidie kufunga huu mlango, saidie kufunga huu mlango, saidie kufunga huu mlango tafadhali. Kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Tunaweza tukarudia haya maneno, kujifunza kusikia sauti ya Mungu. 1, 2, 3.
Kujifunza kusikia sauti ya Mungu.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Na kupitia kwenye somo hili kuna mambo kama manne ambayo ningependa tukayaangazie. Mambo kama manne. Sasa sijajua sana kama tunaweza tukawa tuna spidi ya kuandika, lakini Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Kuna mambo manne ambayo ningependa tukayaangazie kupitia kwenye somo hili ambalo linaweza likatuchukua zaidi ya wiki moja ikimpendeza Bwana, lakini kwa kadiri ya neema ya Mungu tutaweza kutembea pamoja. Amina. Kupitia somo hili kuna mambo manne ambayo ninataka tukaangazie. Jambo la kwanza, tutaenda kuangalia mambo ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Mambo ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Mambo ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Lakini pili, tutaenda kuangalia jinsi ya kuitofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine. Mtume Paulo anasema kuna sauti za aina mbalimbali. Kwa hiyo tutaangalia njia mbalimbali ambazo Mungu huwa anaziamini. Tutaenda kuangalia jinsi ya kutofautisha sauti ya Mungu na sauti mbalimbali zingine. Lakini jambo la tatu ambalo tutaenda kuliangalia, tutaangalia njia mbalimbali ambazo Mungu huwa anazitumia kunena na sisi. Na jambo la mwisho kabisa, tutaenda kuangalia shuhuda mbalimbali ambazo tutaziangazia. Shuhuda mbalimbali watu waliofanya makosa. Nitakupa shuhuda zangu binafsi nilipofanya makosa katika kusikia sauti ya Mungu. Nitarudia kwa haraka haraka. Nimesema jambo la kwanza ambalo tutaliangalia, tutaangalia mambo ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Jambo la pili, tutaangalia jinsi ya kutofautisha sauti ya Mungu na sauti zingine. Lakini jambo la tatu, tutaangalia njia mbalimbali ambazo Mungu huwa anazitumia kunena nasi. Na jambo la mwisho, tutaangalia shuhuda mbalimbali za makosa ambayo tumefanya. Nitakupa hata shuhuda zangu mimi binafsi. Haleluya. Haleluya. Na mimi nitakuomba katika jina la Yesu uwe sensitive kumsikia Mungu akizungumza na wewe binafsi, lakini pia kuzungumza na sisi kama kundi kupitia kwenye somo hili. Haleluya. Haleluya. Nitaomba tu uwe sensitive na ningependa tujadiliane mambo mawili kama matatu hivi kabla sijaweza kuangazia jambo la kwanza ambalo ningependa tukajifunze leo. Ningependa tujadiliane wapendwa. Sijajua tu nyinyi, lakini kwa wasomaji wa Biblia wanaweza wakawa ni mashahidi. Kwenye Biblia kuna stori nyingi sana Mungu amezungumza na wanadamu. Unaweza ukanipa mfano mmoja, mama mchungaji? Mfano mmoja Mungu anazungumza na mwanadamu fulani kwenye Biblia. Mfano, unazungumza na nani? Nimesikia na Osama bin Laden. Unaweza ukanipa mfano mmoja mwingine? Mwalimu Queen Katarina. Bwana asifiwe sana. Ni ushahidi mkubwa sana Mungu kuzungumza na wanadamu katika historia ya Biblia. Wengi mno. Na mimi ningetamani kupata uzoefu wako wewe binafsi. Mathalan, katika mwaka uliopita, kuna mazingira yoyote Mungu alizungumza na wewe jambo lolote, wewe binafsi au kwa ajili ya kanisa au kwa ajili ya taifa? Kuna mtu anaweza akawa huru kutushirikisha kile ambacho Mungu alisema naye mwaka jana. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen. Sauti ya mama huyu ni ndogo kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshuhudia Mungu matendo makuu anayotendea, lakini Na kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4, nilikuwa nimepata kazi kwenye ofisi ya wanasheria pale Makumbusho, lakini baada ya muda tukaambiwa tunasafiri kikazi tunaenda Moshi. Hiyo safari Mungu alikataa, aliniambia, lakini ni kwamba sikuelewa, akaongea pia kupitia mume wangu sikuelewa, nikaenda kishingo upande. Lakini kumbe hiyo kazi ilikuwa ina shida mbele, ndio maana Mungu alikuwa anazuia. Lakini japo sikusikia sauti ya Mungu, ndio matokeo ikaja kutokea shida, ndio tukaja kupelekwa Kenya kwa ajili ya kuchinjwa. Walikuwa wanatoa figo, koromeo na moyo. Kati ya watu 10 tulioondoka walikuwa na watu wawili, mimi na mdada mmoja yuko Riverside. Barikiwa.
Naweza kumpigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huu. Haleluya. Well, ninaamini tunaweza tukawa na shuhuda nyingi sana, na nadhani hili tunaweza tukaliweka kwenye kipengele chetu cha mwisho, shuhuda mbalimbali ambazo kuna makosa tumefanya kwenye maisha kwa sababu ya kuto kuisikiza sauti ya Mungu na kuitii. Swali la mwisho kabla sijaanza kutembea kwenye somo hili, tunashuhuda Mungu kuzungumza na wanadamu katika Biblia, lakini tunaweza tukasema kwamba leo kwenye kanisa la Mungu la leo, kwangu mimi na wewe, unadhani imekuwa ni ngumu Mungu kuzungumza na sisi? Na mbona Dina anatikisa hivi? Unaweza ukasema kitu mtumishi wa Mungu? Pigia Yesu makofi kwa ajili ya jibu hili. Haleluya. Kwa hiyo jamani, mpeni siti huyo kijana, mbona amesimama? Au kuna kitu anatafuta? Tunaweza tukamsaidia ili tuweze kwa attention. Bwana asifiwe. Tunaweza tukakubaliana kwamba ni kweli Mungu anazungumza nasi. Haijawa ngumu. Haijawa ngumu kanisa. Haijawa ngumu Mungu kuzungumza nasi, si ndio? Tunaweza tukawa na shuhuda leo kama ilivyokuwa katika historia ya Biblia, watu kusema Mungu amesema nami, Mungu ameniambia, Mungu amenionyesha. Tunaweza tukauona ujasiri wa watu wengi leo kwenye kanisa wa namna hii. Tunaweza tukauona ujasiri huo leo kwenye kanisa, Mungu ameniambia. Tunaweza tukawa tuna ujasiri huo. Tunaweza tukauona ujasiri huo kwa wingi kama ilivyo kwenye Biblia. Sizungumzi kitu cha kuwezekana, nataka uzoefu wetu leo. Tunaweza tukawa na ujasiri kuona kwa wingi kwenye kanisa la Mungu leo kama ilivyokuwa katika historia ya Biblia. Ndiyo, eh? Haleluya. Naweza mkajipigia makofi kwa hili. Kwa siku ya leo ninataka nikazungumze mambo matano ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Mambo matano ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Na kabla sijasema haya mambo matano, ningependa kujenga msingi huu wa somo langu la leo. Ya kwamba kama kuna jambo kuu katika mahusiano yetu na Bwana Yesu, kama kuna jambo kuu katika maisha yetu hapa duniani ya wokovu, ni namna ambavyo Bwana Yesu anatamani sana tuwe na mahusiano binafsi na yeye, tena mahusiano ya karibu sana. Na moja jambo muhimu sana kwenye mahusiano yetu na Bwana Yesu ni ule ushirika wetu wa karibu kati yetu na huyu Mungu tunayemwabudu. Mungu anatamani sana kuwa na ushirika na sisi. Anatamani tufurahie thamani ya wokovu. Anatamani tufurahie thamani halisi na furaha ile halisi ya kuwa na mahusiano kati yetu na huyu Mungu tunayemtumikia. Anatamani kuona mahusiano haya yanakuwa ndani yetu siku kwa siku, na tena anakuwa ni mahusiano ya karibu sana. Bwana Yesu wakati mwingine anatuita katika ushirika huu Kwamba tukaweze kuwa na ukaribu wa ndani. Na ninaweza nikakwambia mpendwa, ni hatari sana kama kanisa tukiwa na mahusiano ya kurashiarashia na Yesu. Ni hatari sana. Watu walioko kwenye mahusiano wanaweza wakanielewa, hasa wale ambao wanatarajia kuoana. Ni hatari sana kuwa na mahusiano ya kurashiarashia. Ni hatari sana. Kama huoni upande wa pili wa kujitoa wa mwenza wako, huwezi ukaona future ya hayo mahusiano. Huoni ka message, huoni ka simu. Unaweza ukawa ndani yako una faraja kwamba huyu ni mwenza wangu, tutafunga naye ndoa. Huwezi ukawa na uhakika huu. Yaani mtu wakiwa kwenye mahusiano wana mahusiano ya kurashiarashia, hao upande wa pili hauwezi ukaona uhakika wa hitimisho zuri la hayo mahusiano. Kuna mtu ananielewa eh? Kuna mtu ananielewa eh? Vijana wanaweza wakanielewa jambo hili zaidi. Wanaweza wakanielewa. Huoni ka message I love you babe. Unaweza ukaona hapo kuna future husband hapo. Hamna kitu. Hamna kitu. Hata upande wa pili wa binti, kama huoni tu message kwa namna hiyo, unaona kabisa hapa kuna shida. Hakuna future kwenye haya mahusiano. Na yani usipoona kujitolea kwa mwenzio, huwezi ukawa na uhakika wa hayo mahusiano. Ndivyo ilivyo wapendwa kwenye mahusiano yetu na Bwana Yesu. Tukiwa na mahusiano ya kurashia rashia, tusitegemee kumwona Mungu akijidhihirisha kwenye maisha yetu. Tusitegemee kumwona Mungu akijitokeza kwa wingi, kwa ukubwa, kwa uwazi kwenye maisha yetu. Tusitegemee tukiwa na mahusiano ya kurashia rashia tutayaona matendo makuu ya Mungu kwenye mahusiano yetu ya wokovu. Ama tusitarajie hata siku moja. Kwa hiyo hii imekuwa ni shida kwenye kanisa la Mungu la leo, ya kwamba tumekuwa na mahusiano ya kurashia rashia. Hatuna commitment, hatuna kujitoa, hatuna. Kumbuka kwamba Bwana Yesu anaishi ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu, si ndio? Ambayo Yakobo anasema huyu Roho Mtakatifu anatutamani mno, anatutamani kwa kiwango cha kutuonea wivu. Sijui kama unaujua wivu. Sijui kama unaujua. Ukimkuta binti yuko kwenye mahusiano, wanatarajia kuoana, yuko kwenye mahusiano na kijana. Yaani kijana akisimama na mpendwa yoyote kanisani ni kosa la jinai. Wivu. Haleluya. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana akituona tunakimbilia kwa miungu mingine, anatuona tunafanya zinaa. Unanielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo hebu Mungu atusaidie katika historia yote ya Biblia, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kuanzia kanisa la kwanza la Agano Jipya mpaka leo, Mungu ni Mungu ambaye amekuwa akiongea na wanadamu wengi wengi sana. Amekuwa akiongea na wanaume na wanawake, amekuwa akiongea na watoto na watu wazima, amekuwa akiongea na vijana, aliongea na wazee kama kina Ibrahimu, aliongea na kina mama kama kina Hajiri wamefukuzwa nyumbani mwao, aliongea na vijana kama kina Yusufu, aliongea na watoto kama kina Samueli, aliongea na mabinti kama kina Mariam. Haleluya. Hakuna kundi hapa tuliopo litaachwa na Bwana Yesu kuzungumza nao. Hamna hata moja. Aliongea na makuhani, aliongea na mitume, aliongea na manabii. Mungu ni Mungu ambaye amekuwa na historia ya kuongea na watu wa kada mbalimbali katika maisha. Ukijifunza vizuri hizi kada zote ambazo Mungu alikuwa anazungumza nazo, kuna jambo moja kubwa utalinotice. Kunotice nikufanyeje? Lina. Utalitambua jambo moja kubwa. Kama watu walikuwa wako tayari kujifunza kusikia kutoka kwa Mungu na kutii. Nikupe mfano. Nikupe mfano. Nikupe mfano. Unajua Musa hakuwa na uzoefu na Mungu. Hakuwa na uzoefu kabisa. Inawezekana kama ambavyo mimi na wewe wakati hatujamjua Yesu hatukuwa na uzoefu wa kumsikia Mungu, si ndio? Musa na yeye ilikuwa ni vivyo hivyo. Siku ile yuko kwenye lile jangwa la Sinai, anachunga ng'ombe, anachunga mifugo, wa baba mkwe wake Yethro. Akaanza kuchukua uzoefu wa kusikia sauti yake. Yuko katika machungo, ghafla anaona kijiti kinawaka moto na hakiteketei. Hakiteketei. Akasema hapana, yamkini hili sio jambo la kawaida. Yamkini inaweza hapa nikawa sio mahali pa kawaida. Hebu ngoja nigeuke nione hili jambo kwa ukubwa. Biblia inasema alivyokubali kugeuka ndipo Mungu akamwita. Haleluya. Akamwita Musa, Musa. Anamwambia mimi ndiye Mungu wa baba zako. Oh, lilikuwa ni jambo la tofauti sana kwa Musa, kwamba Mungu wa baba zangu anazungumza na mimi. Lilikuwa ni jambo la tofauti sana. Na Musa akawa attention kusikia, akawa attention kutekeleza. Kulikuwa na argument ya mambo mengi walizungumza. Mwisho wa siku Musa alijifunza kutii kile ambacho Mungu alimwelekeza. Tuko tayari kujifunza mwaka 2023 kutekeleza kile ambacho Bwana anatuagiza? Tuko tayari wapendwa? Tuko tayari kabisa. Kuna mtoto mmoja anaitwa Yusufu. Alikuwa kijana wa miaka, wanatheolojia wanasema ilikuwa ni takriban miaka 15 mpaka 17 hivi. Mungu alipoanza kumsemesha, yeye alisemeshwa kwa namna tofauti kidogo. Yeye alisemeshwa kwa njia ya ndoto. Kwenye Biblia kuna kijana anaitwa Yusufu mwana wa Yakobo au mwana wa Israeli. Yusufu, Mungu alikuwa anamsemesha kwa njia ya ndoto. Kama ambavyo kuna watu wengi tu hapa Mungu anawasemeshaga kwa njia ya ndoto, lakini kwa sababu ya kupuuza, unajua wakati mwingine tunaweza kuwa tunaota mandoto mengi, kwa hiyo wakati mwingine hatui attention. Nyakati za ujana ni nyakati mbaya sana za kuota mandoto mengi ya ajabu ajabu na machafu. Sio, unaelewa? Katika kipindi hicho kuna vitu inawezekana Mungu kabisa akawa anakusemesha kabisa ukapuuza. Kwa nini? Kwa sababu kuna mandoto mengi tu ya ajabu ajabu hapo ulishawahi kuyaota, na unajikuta unakuwa hivyo hivyo, hauzingatii ndoto Mungu anapokuwa anakusemesha. Haikuwa hivyo kwa Yusufu, alikuwa ni kijana miaka 15 kama binti huyu Katalina alikuwa na umri kama huo. Mungu akaanza kumsemesha mambo makubwa kwa habari ya taifa, kwa habari ya familia, kwa habari ya watu wa nchi yake. Anamweleza mambo makubwa kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa katika ile nchi ya Misri. Anamweleza kwamba utakuwa mtu mkubwa, lakini ni kijana mdogo. Haleluya, haleluya. Yusufu hakukataa, alianza kujifunza kusikia, na wakati mwingine akawa huru kwenda kuambia kaka zake. Bahati mbaya sana walimchukia, walimchukia. Kuna mambo Mungu akianza kukuinua, kuna watu watakuchukia. Haijalishi ni ndugu zako, watakuchukia. Na kwambia unaweza ukazua vurugu hata ndani ya malango ya nyumba yako. Mungu anapoanza kutoa daraja moja kwenda daraja jingine, Mungu anamwambia Yusufu kwamba wewe utakuwa kiongozi juu ya familia yako. Na unajua wale ndugu zake walitafsiri kwa levo ya familia, wakati Mungu anamweleza mambo kwa levo ya taifa. Haleluya. Aliyopata baba yake kwenye ndoto ya pili, anamwambia baba, nimeota ndoto, yaani wewe na mama na ndugu zangu wote mnapiga magoti kunisujudia. Tafsiri yake Yakobo alitoa, na Yakobo akamaindi sana, yaani mimi na mama yako na ndugu zako tuje tukusujudie wewe. Lakini Biblia inasema kwamba Yakobo akayaweka moyoni ile ndoto akaizingatia. Haleluya, haleluya. Yusufu alijifunza kusikia sauti ya Mungu, na kutoka hapo kila mahali alipokuwa akipita alikuwa yuko tayari kujifunza kutoka kwenye ile ndoto ambayo Mungu alizungumza naye toka akiwa kijana. Ndugu, usipuuze ndoto ambazo Mungu anakusemesha leo. Inawezekana zikatimia baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, baada ya miaka 40. Yusufu akiwa kijana mdogo miaka 15, ndoto yake inakuja kutimia akiwa mtu mzima kabisa. Bwana asifiwe. Mtu mwingine nafikiri ambaye tutatembea naye sana leo, ambaye alijifunza kutii, alijifunza kusikia sauti ya Mungu, ni mtoto Samueli. Huyu tutamwangalia kwa upana kidogo, tutamwangalia kwa upana kidogo. Na ni ombi langu mwaka huu 2023, kama watoto wa hema la ushuhuda, Ninataka tukajifunze kusikia sauti ya Mungu na kuitii kwa jina la Yesu. Mungu wetu yuko tayari kutufundisha, yuko tayari kutuongoza kwenye kila eneo la maisha yetu. Yuko tayari kutuongoza kwenye huduma, yuko tayari kutuongoza kwenye biashara, yuko tayari kutuongoza kwenye mahusiano, yuko tayari kutuongoza kwenye ndoa, yuko tayari kutuongoza kwenye kazi za mikono yetu. Yuko tayari kama tutakuwa na sisi na utayari wa kumsikiliza huyu Mungu. Ni mara nyingi nimesema Mungu ana mambo mengi sana ya kusema na sisi. Shida yetu sisi hatujawa na utayari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu yuko tayari. Sasa nataka tukubaliane kama watoto wa Mungu wa hema la ushuhuda kwamba dunia yetu hii tunayoishi leo ni dunia ambayo imejaa makelele mengi sana. Amesema nini? Dunia ambayo imejaa makelele mengi. Miili yetu, fahamu zetu zimejaa makelele mengi sana. Okay. Unajua wewe unaweza ukawa mtakatifu kama malaika. Lakini ngoja nikupe siri. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye mazingira, yani unasikia makelele kwenye kichwa, unatamani upate eneo la utulivu. Na kuna mazingira, ukiwa kwenye mazingira kama hayo ya makelele, yani unaona kama kichwa kinataka kupata ukichaa fulani. Unatamani upate mazingira ya utulivu kabisa ili akili iweze kutulia. Tunaishi kwenye dunia ambayo imejaa makelele mengi mno. Makelele kwenye ndoa, makelele kwenye familia, mtoto mjomba anapigana na mtoto wa shangazi, oh, babu mkubwa anapigana na babu mdogo, mjomba huyu anapiga, yani makelele kila kona. Kwenye ndoa zetu makelele kila kona, watoto wetu makelele, makanisani makelele, kwenye jamii makelele. Tuna makelele mengi sana. Bwana asifiwe. Tusipojifunza kunyamazisha haya makelele ya dunia hii, hatuwezi kumsikia Mungu na kuitambua sauti yake. Lazima tujifunze kunyamazisha masauti mengine yoyote ya kwenye maisha yetu ili tuweze kusikia kutoka kwa Bwana. Biblia inasema ziko sauti za aina mbalimbali. Sauti za aina mbalimbali. Kunawezekana kabisa ukawa na makelele ya aina mbalimbali kila maeneo. Tusipotega sikio kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, tutashindwa kupokea maelekezo ya Mungu ambayo anataka kutuelekeza katika mwaka 2023 kwa jina la Yesu. Sasa Mungu wangu atusaidie. Waebrania 5:11 anasema ambaye tuna mambo mengi, alikuwa anamzungumzia Yesu, anasema tuna mambo mengi ya kunena katika habari zake na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa jina la Yesu ninakataa uvivu wa kusikia kwenye hema letu la ushuhuda. Uvivu wa kutokusikia habari njema za ufalme wa mbinguni zinafanya mazingira mengi sana watu wasiweze kumjua huyu Yesu. Na sisi tusipokuwa tayari wapendwa, tusipokuwa wavivu, oh Mungu wangu, kama kuna kitu kinatutesa kwenye kanisa leo ni uvivu. Uvivu unatutesa mno. Okay, Mungu alisema kulizeku hii, lakini kwa wakati wake Bwana atalidhihirisha. Hata kwetu hapa tumekuwa wavivu mno. Mungu akusaidie mwanangu, mwaka 2023 usiwe mvivu. Usiwe mvivu kwa namna yote ile. Waebrania walikemewa. Wakasema tunaona shida kuieleza mambo makubwa ya Yesu. Tunaona shida kueleza mambo ya ndani ya Yesu. Tunaona shida kwa sababu umekuwa mijitu mivivu. Oh, sisi hatutakuwa wavivu katika mwaka huu kwa jina la Yesu. Tunataka tukamlingane Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu aweze kutusaidia, Mungu aweze kutusaidia kutembea katika neema hii. Kuna gharama yake. Unanielewa eh? Kuna gharama katika kutembea na Mungu. Kusikia sauti ya Mungu kuna gharama yake. Kumiliki nguvu za Mungu kuna gharama yake. Sio hivi hivi, kuna gharama yake. Kwenda kuweza kushaini kwenye eneo kuna gharama yake. Praise team kuweza kuperform kwa ajili ya utukufu wa Mungu kuna gharama yake. Ili tuwe na mateknishani hapa wa mambo ya uponyaji, kuna gharama lazima tuingie. Hili ni kanisa dogo. Ili tuwe kanisa kubwa kuna gharama.
Uko tayari kubeba hiyo gharama? Gharama haibebagwi katikati, gharama haibebagwi mwishoni, gharama inabebwa hapa tunapojenga msingi. Na inawezekana gharama hiyo ikawa ni kujidhabihu mimi na wewe kufunga na kuomba kila wakati. Inawezekana gharama hiyo ni kubeba muda wetu kutoa sadaka kwa ajili ya mafundisho na kumlingana Bwana kila wakati. Kama hivi tunavyofanya, tusitegemee muujiza, kuna gharama. Haleluya. Kuna vitu ambavyo Mungu akitaka kutupa lazima tukubali kubeba gharama. Lazima. Huduma yote ambayo Mungu amekupa ili kuimaintain, ili kuivusha kutoka level moja kwenda level nyingine, kuna gharama. Kukaa na Bwana awe anakufunulia mambo, kuna gharama. Unless mimi ninafahamu hata upande wa pili kuna gharama. Miaka ya 2000, miaka 2000, 2000 kama na 13 hivi, 13 mpaka 15, alishawahi kutokea mhubiri mmoja wa kanisa moja, akawa anatoa ushuhuda, akawa anasema kwamba yeye alikuwa ni mchawi wa level fulani kule Shinyanga, Yesu akamwokoa. Akawa anasimulia kwamba jamani, kumtafuta Mungu ni gharama. Anasema mimi kuna wakati nilikuwa napaswa kupandishwa daraja kwenye level ya uchawi, tukawa tumepelekwa kule kuzimu. Kuzimu kule kuna kila aina uchafu unaojua duniani kule. Lakini alipofika kule aliambiwa ili aweze kupandishwa kwenye daraja lazima afunge siku 3 kama. Haleluya. Sisi hapa tukiambiwa kufunga masaa 12 ni mbanano. Siku 3 kama. Wakati huo tayari alishatoa sadaka ya mtoto wake wa kwanza wa kiume. Sijui mnaelewa watu wa Mungu. Unaona gharama hata upande wa pili kuna gharama. Okay. Siku hizi ni kama wamebadilisha kidogo. Zamani ulikuwa ukikuta yale mabango ya Freemason, kujiunga Freemason. Siku hizi naona wanabadilisha mabango, wanasema ni bure. Lakini zamani wanakuambia lazima utoe sadaka ya kitu cha thamani. Kitu cha thamani kinaweza kuwa ni mtoto wako, baba yako, nani yako. Bwana atuhurumie. Baba yangu siku moja alipokuwa amelewa akaja nyumbani anaropoka ropoka maneno. Ananiambia, wewe kijana una bahati sana. Ndio hizo enzi hizo ndio nimeokoka. Nikiwa kadogo, kijana kadogo. Una bahati sana wewe. Sasa wote nyumbani kwa tuko attention. Tunamsikiliza huyu mzee. Anasema una bahati sana wewe, ungeondoka. Kumbe amejichanganya, ameenda huko kwa waganga. Akamwambia toa kijana wako wa kiume ambaye hajaoa. Na mimi ndio nilikuwa kijana wa mwisho wa kiume ambaye sijaoa. Kwa kijana mdogo. Sasa nafikiri alienda kule akachanganya karata zikagoma. Haleluya. Haleluya. Ninakuombea neema ya Mungu, ajue akichanganya karata zake mwaka huu asiweze kukuona kwa jina la Yesu.
Zigome. Amen.
Maana damu ya Yesu itakufunika kwa ukuu. Haleluya. Lakini ninachotaka kusema ni nini wapendwa? Kuna gharama kutembea na vitu vya kimbingu. Sasa acha niseme mambo haya matano ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Mambo matano ya kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Ninaamini kwa utangulizi huo kuna kitu Mungu anazungumza na wewe kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu. Kwa utangulizi huo ninaamini kuna kitu Mungu anajenga ndani yako kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu. Jambo la kwanza la kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu ni hili. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu, utasikia sauti ya Mungu pale utakapotaka kuwa karibu na yeye. Utasikia sauti ya Mungu pale utakapotaka kuwa karibu naye. Zekaria 1 mstari ule wa 3. Zekaria 1 mstari ule wa 3, ambao nisingependa usome msomaji wangu, mimi ninataka usome kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 Zekaria 1:3 anasema, basi waambie Bwana majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana majeshi. Haleluya. Lakini Samueli ya kwanza sura ya 3, nataka tusome mistari michache kidogo. Mistari michache kidogo. Some kuanzia angalau mstari wa kwanza mpaka wangapi hivi, wa 5.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ndio. Na nitakuomba kila mmoja wetu, kama kweli tunatamani kuijua sauti ya Mungu, kama kweli tunataka kuijua sauti ya Roho Mtakatifu, pata muda wa kusoma Samueli wa kwanza sura ya 3. Sura moja tu, soma hiyo sura. Itakusaidia kutengeneza skills, itakusaidia kukupa maarifa ya namna ya kusikia sauti ya Mungu. Na ninataka nikupe siri hii. Inawezekana kabisa kila mmoja wetu ana uzoefu tofauti tofauti wa kusikia sauti ya Mungu, lakini ninataka nikurudishe kwenye level ya chini kabisa. Haleluya. Ninataka Roho Mtakatifu atusaidie kama hema la ushuhuda, aturudishe kwenye level ya chini kabisa, tutembee pamoja katika kusikia sauti ya Mungu aliye hai. Nafikiri hujanielewa vizuri. Nasema hivi, kwa kuwa nimekuwa nikimuomba Mungu kwamba Baba, nipe watu wa kukua nao kwenye huduma, na Mungu amenipa wewe, nataka turudi magotini kwenye level ya chini kabisa katika kusikia sauti ya Mungu. Jana tumetoka hapa kwenye ibada usiku majira saa 2 hivi saa 3, mtu mmoja watu wawili walinipigia simu na walikuwa kwenye mazingira magumu sana. Mmoja ananiambia, ninafanyeje niweze kuitambua sauti ya Mungu na sauti isiyo ya Mungu? Anasema kwa sababu nina miaka 3 tangu nimeokoka, lakini kila ninapoingia kwenye maombi kuna sauti ya mizimu inalia ndani yangu. Unaijua mizimu? Eh? Unaijua mizimu? Nafikiri watu tunaisikia tu. Sasa huyu mtu anasema kuna mizimu ya ukoo ndani yangu inalia, na hii inanifanya ninakuwa na matatizo kila wakati, siwezi nikaanzisha kitu kikadumu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana nataka nikurudishe, turudi kwenye level ya chini kabisa, tuanze kutembea pamoja kwa jina la Yesu, kwa sababu tunatamani mwaka huu tuweze kusikia vitu kutoka kwa Bwana. Turudi kwenye level ya chini kabisa. Moja ya shida kubwa ambayo nimeiona ndani yetu kama kanisa, kama watoto wa Mungu, tumefika kwenye level tunafikiri tunamjua sana Mungu. Wapendwa, hatujamjua.
Amen.
Hatujamjua. Nitakueleza kwa nini baadaye. Tusome hapo mtumishi wa Mungu.
Amen. Tasoma. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana
Nikupe historia kidogo. Hebu mtumishi keti hapa. Na tuomba tu usome ukiwa umeketi. Haleluya. Kihistoria, Samueli ni mtoto wa kinabii. Ni mtoto ambaye alizaliwa kutokana na maombi. Kama wewe sio msomaji wa Biblia, nikupe historia hii. Samueli mama yake alikaa bila kuwa na mtoto kwa miaka mingi sana. Na walikuwa wameolewa wake wawili. Nafikiri yeye ndo alikuwa mkubwa, eh? Si ndio? Amekaa miaka mingi hana mtoto. Nafikiria mke mkubwa ndo hana mtoto. Kakaolewa kabi mdogo kanaitwa Kapenina, kenye kuna nini tu ikatiki.
Penina. Mm.
Kakazaa mtoto wa kwanza, mara sio wa pili. Lakini mama wa watu hana, kakomaa kwenye ndoa, haiwezekani. Bwana asifiwe. Kwa neema ya Mungu, mama wa watu akaamua kwenda kumwambia baba. Akaenda kushitaki jambo hilo mbele za Mungu. Kuna mambo mwaka 2023 tu yashtaki mbele za baba. Yaani yale yaliyoshindikana kabisa tukayashtakia kwa Baba wa mbinguni. Mama watu walienda kushtaki. Oh, Biblia inasema kwamba Mungu akamkumbuka. Bwana akampa mtoto, mtoto wa kiume. Na alikuwa specific kweli wakati anamtafuta mtoto. Anasema ukinipa mtoto wa kwanza wa kiume nitamtoa kuwa sadaka akutumikie wewe hekaluni mwako. Na kweli mama watu walivyopata ule mtoto, alivyomwachisha kunyonya, alienda akampeleka hekaluni. Mtoto yule toka hapo akaanza kutumika hekaluni. Majira fulani yalipofika, Mungu anamtokea Samueli, anaanza kumfundisha aweze kumjua huyu Mungu anayemtumikia kwenye lile hekalu.
Maana Samueli kila siku alikuwa na kazi ya kufanya usafi kwenye hekalu. Kulikuwa na madhabahu pale. Alikuwa anapaswa kila siku kuwasha, kuchochea moto kwenye zile taa usizimike. Alikuwa anahitaji kuweka mazingira katika hali ya usafi kila leo. Sasa Mungu akataka kumtokea, amjulishe Mungu anayemtumikia kwenye lile hekalu ni nani. Haleluya. Na mimi ninamwomba Bwana wa majeshi akutokee katika mwaka huu, mjue Mungu tunayemtumikia mahali hapa. Maana inawezekana watu wengine wanatumika hawajawahi kukutana na huyu Mungu anayemtumikia, hawajawahi kukutana naye kwa uwazi. Hivi unakumbuka mtunga zaburi mmoja anasema, Bwana, ni lini nitakutana nawe? Si mtunga zaburi ule anasema, moyo wangu una shauku, ni lini nitakutana na wewe Mungu? Haleluya. Hebu hili likawe ombi letu na sisi mwaka huu. Baba, lini tutakutana na wewe katika mwaka huu? Na Baba akakutokea kwa jina la Yesu. Endelea hapo mtumishi wa Mungu, hebu anza upya.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Ndio. Ndio.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
Bwana asifiwe, natosha. Bwana Yesu asifiwe. Samuel alianza kumsikia Mungu pale alipoanza kumkaribia Mungu. Mtumishi wake hekaluni ulipoanza kukomaa, Mungu akaanza kuzungumza na yeye. Usitegemee Mungu kukufunulia mambo makubwa ambayo unapaswa kuwajibika kama hauko karibu na Mungu. Usitegemee hata siku moja. Tusitegemee Mungu atufunulie mambo makubwa kwenye huduma yetu mahali hapa kama hatuko karibu na Mungu. Usitegemee hata siku moja. Rafiki yoyote ambaye yuko mbali na wewe, huwezi ukamwambia mambo ya ndani ya urafiki wenu. Rafiki yako aliye karibu ndio unaweza ukajikuta unaropoka ropoka tu siri zako za ndani sana. Hata kama kuna siku ulishawahi kuua, kuna siku utaropoka tu mbele yake kwa sababu ya ukaribu ulionaye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndivyo Mungu wetu alivyo. Ndio maana anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Kwamba tukiwa karibu na Mungu kuna namna atajifunua pasipo shaka yoyote ile. Tukiwa mbali na yeye hana haja hata siku moja. By the way, anasema anazunguka duniani kote akitafuta tafuta watu ambao wameelekeza mioyo yao kwake ili aweze kujidhihirisha kwao. Hatuko karibu na Mungu, hawezi akatudhihirisha mambo. Hatuko karibu na Mungu, Mungu hawezi akatusemesha. Tuko bize na mambo yetu, Mungu hawezi akatusemesha kwa sababu anajitahidi kutuvuta karibu, lakini sisi tuko mbali. Anajaribu kutuvuta tuwe karibu na yeye. Masaa 24 tuko kwenye DSTV kuangalia Isidingo. Huna muda wa kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Huna muda wa kuworship. Huna muda wa kumwabudu Mungu. Wataka Mungu akupe mafunuo? Huyo Mungu atakuwa akichina kule kwa wazungu. Sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Baba yetu wa mbinguni anataka tuwe karibu na yeye, aweze kutufunulia mambo ya siri kwenye biashara zetu, atufunulie mambo ya siri kwenye huduma zetu.
Amen.
Anatamani sana tukiwa mbali na yeye, hawezi na yeye akawa karibu na sisi. Hata Waswahili wanasema mpende afanyeje, asiyekupenda
Chana.
imeisha hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa adimu nyakati hizo. Kwa nini lilikuwa adimu? Na Samueli yuko hekaluni. Nataka nikupe siri hii wapendwa. Kwenye mazingira kama kundi, tukijimobilize, tukijikusanya kwa pamoja kumtafuta Mungu, Mungu atajidhihirisha kwa jina la Yesu. Na kuambia ukweli, atajidhihirisha. Watu tukijitoa kwa kumaanisha kabisa kumtafuta Bwana, ninakwambia atajidhihirisha.
Kwa hiyo beba hili jambo la kwanza. Nimesema hivi, ukitaka kusikia sauti ya Mungu katika mwaka wa 2023 utasikia sauti ya Mungu pale utakapotaka kuwa karibu na yeye. Jambo la pili, katika kusikia sauti ya Mungu muhimu kujua kuwa kuna mazingira sauti ya Mungu si rahisi kuijua. Andika hivi, katika kusikia sauti ya Mungu ni muhimu kujua kuwa kuna mazingira sauti ya Mungu si rahisi kuijua. Nitarudia. Katika kusikia sauti ya Mungu, hili ni jambo la pili la kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Katika kusikia sauti ya Mungu ni muhimu kujua kuwa kuna mazingira sauti ya Mungu si rahisi kuijua. Utarifaa pale pale kwenye kitabu chetu cha Samueli wa kwanza sura 3. Sura yote ya 3 ile, pata nafasi ya kuisoma. Labda mtumishi unaweza ukaendelea kutokea pale ulipokomea. Soma kidogo pale, twende mbele tuone Mungu anapomuita Samueli. Halafu jifunze kitu. Pay attention kusikiliza hiki kitu. Hebu soma hapo mtumishi.
Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndio.
Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Bwana asifiwe.
Haya.
Bwana asifiwe. Nafikiri ukome hapo kidogo. Ninataka wapendwa tuelewe kwamba mara nyingi Mungu hazungumzi nasi direct, straightforward. Hazungumzi nasi yani kwa namna ambayo tunaweza tukaelewa kwa haraka. Sijui kama mnanipata vizuri. Nitakupa uzoefu wangu binafsi, lakini nataka tuangalie uzoefu wa Samueli. Mara tatu Mungu anamuita Samueli, Samueli, mimi hapa. Kwa hiyo Eli alikuwa kuhani. Eli anamwambia, sijakuita mwanangu. Eli anarudi, Samueli anarudi analala. Hajatulia vizuri, Mungu anamuita Samueli, anakimbia, ni mimi hapa. Nimesikia unaniita baba. Anambia hapana, sijakuita. Sijui unanielewa pendo. Sina hakika kama sauti ya Mungu ilikuwa inafanana na sauti ya kizee ya Eli. I'm not very sure. Lakini si mara zote Mungu anazungumza nasi kwa namna ambayo ni rahisi kuweza kuelewa. Hivi kuna mtu ananielewa anachokizungumza? Si mara nyingi Mungu atazungumza kwa uwazi ambao itakuwa rahisi wewe kuweza kuelewa. Maana yake ni nini? Kuna namna lazima tujifunze njia mbalimbali ambazo Mungu anazitumia kusema na sisi, halafu Roho Mtakatifu ndani yetu atusaidie kutambua. Wazungu wanasema to discern. Haleluya. Tusaidie kutambua, maana mara nyingi haji moja kwa moja. Ndio maana nimekwambia Mungu alipokuwa anamsemesha kijana Yusufu mwana wa Yakobo, alienda kuambia ndugu zake. Ndugu zake walielewa kwamba Mungu anamwambia Yusufu atakuwa, hawa ndugu zake watakuwa chini yake. Lakini pamoja na kwamba kulikuwa na ukweli ndani yake, Mungu alikuwa anamuonyesha maono makubwa juu ya taifa kuliko juu ya familia. Haleluya. Na mara nyingi Mungu anapotuita, hatuiti kwa level ndogo ya familia, anatuita kwa level kubwa sana ya kihuduma katika jina la Yesu. Kwa hiyo uelewe, si wakati wote Mungu atazungumza nawe kwa uwazi ambao unaweza ukawa ni rahisi kuelewa. Tunahitaji kujifunza. Haleluya. Haleluya. Hivi kuna mtu ananielewa vizuri? Mara tatu. Kumbuka mara tatu Sauli anaitwa. Anafikiri ni mzee Eli, kumbe ni Mungu. Kuna wakati Mungu atakuwa anazungumza na wewe, kwa namna ambayo kwa akili zako unaweza ukapuuza. Kumbe Mungu anakueleza jambo la muhimu sana kwa ajili ya maisha yako. Na wakati mwingine anaweza akamtumia mtu wa kawaida mno, mtu ambaye umemzoea, mtu ambaye haumthamini, mtu ambaye umemshusha sana hapa, lakini Mungu anamtumia huyo huyo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Si mara nyingi Mungu atakuja moja kwa moja aeleze vitu kwa uwazi. Hapana. Sasa tuna kazi ya kuitambua hiyo sauti ya Mungu, nafikiri na kuitafsiri, kuweza kubeba, kujua maana ya kitu ambacho Mungu anazungumza na sisi. Kama unaweza ukanielewa, unaweza ukamwambia Bwana Yesu amina.
Amen.
Jambo la tatu la kuzingatia, na mimi napenda sana mwitikio wa Samueli. Ninaipenda sana. Anaitwa mara moja, anakimbia kwa Eli. Haleluya. Inaonyesha ni namna gani alikuwa na utayari kuzingatia kila ambacho Eli anamwelekeza. Ninatamani tabia hii iwe ndani ya hema la ushuhuda kwa jina la Yesu. Baba anaposema jamani, oh, hili ni juma la kumlingana Bwana, hili ni juma la kufunga na kuomba, watoto wawe tayari kusema Baba, tupo tayari.
Amen.
Naipenda sana hii tabia. Huwezi ukaiona kwa wingi kwenye makanisa yetu ya leo, makanisa yetu ya Kipentekoste wa kileo, ambao ukimwambia mtu kufunga anaanza kuambia, yaani mchungaji naye siku hizi amekuwa longolongo, tufunge kwani sisi ni akina Elia. Kizazi cha Kipentekoste cha leo, ukikiambia kwamba jamani twende tukafunge, tunatamani kusikia sauti ya Mungu, kinakwambia sasa mimi nisikie sauti ya Mungu ili iweje? Kizazi ambacho kina maswali magumu sana. Mungu atusaidie sana. Na niwaambie kitu kimoja wapendwa. Mungu atusaidie sana. Hivi mnajua tunaishi kwenye kizazi ambacho kina maswali magumu sana kuhusu Mungu. Tusipomjua huyu Mungu tunayemtumikia, tunaweza tukakieleza hichi kizazi huyu Mungu kweli? Hatumjui huyu Yesu anayesema ndani yetu. Tunaweza tukakieleza hichi kizazi kwamba huyu Yesu yukoje? Sio rahisi. Hakiwezi kikatuelewa hichi kizazi. Kwa hiyo tuna deni watoto wa Mungu kumjua huyu Yesu, kumjua huyu Roho Mtakatifu anayenena ndani yetu, aliyemo ndani yetu, ambaye tunamtumikia. Ni muhimu sana wapendwa. Tunaishi kwenye kizazi cha ajabu mno. Fikiri hiki kizazi chetu hiki ambacho kiko bize, ukikusanye kikusikiliza huyo Mungu unayemhubiri ambaye hata humjui. Na Mungu aturehemu katika jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu. Kuitikia sauti ya Mungu si kitu rahisi kila wakati. Kuitikia sauti ya Mungu si kitu rahisi kila wakati. Na mimi ninajua Bwana amezungumza na mambo mengi sana katika mwaka huu. Toka tuanze siku 15, siku 15, siku 15, 16 leo. Ninajua kuna vitu vingi Mungu amezungumza nasi. Lakini kuitikia sauti ya Mungu si kitu rahisi kila wakati. Mimi nitakueleza hili kwa uzoefu wangu mimi binafsi mara kadhaa nitakueleza. Lakini mara nyingi sana huwa anazungumza na sisi wakati ambao sisi hatuko tayari kupokea kutoka kwa Mungu. Mara nyingi Mungu anazungumza na sisi wakati ambao sio muafaka sisi kuitikia. Sikiliza vizuri ambacho kimeandikwa hapa kwenye kitabu cha Samueli. Anasema hivi, Eli alikuwa mzee na macho yake yameanza kupoteza nuru na nguvu za kimwili zimeanza kupungua. Familia yake imeparaganyika vibaya mno. Watoto wake walikuwa wanafanya zinaa na watumishi wa madhabahu. Sio, unanielewa? Watoto wake Eli walikuwa wanafanya zinaa na watumishi wa madhabahuni. Mungu akasema, siwezi nikaruhusu jina langu na madhabahu yangu kunajisiwa kwa kiwango hiki, na Eli unabung'aa tu, nitakuondoa hapa.
Sasa Mungu anakuja kusema jambo hili wakati ambao Eli hakuwa tayari kabisa kusikia. Kumbuka ni katika wakati wake wa uzee, amechoka. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Yaani Mungu anajitokeza katika wakati ambao Eli amechoka. Lakini angalia Samueli anaposemeshwa. Nimewaambia Samueli alikuwa ni mtumishi wa madhabahuni. Samueli ilikuwa kazi yake kubwa ni kuhakikisha madhabahu iko safi. Kulikuwa na vile vitaa ambavyo vilikuwa vinazunguka kwenye ile sanduku la agano, vitaa 7 alikuwa anapaswa kuviwekea mafuta kila siku, ule mwanga usiweze kuzimika, kwa sababu ule mwanga ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu kwenye ile madhabahu. Haleluya! Ndio maana utaelewa neno la Mungu linasema kwamba usiuzimishe moto wa Roho Mtakatifu ndani yako kwa jina la Yesu. Na sisi mwaka huu 2023 tusiuzimishe moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu kwa jina la Yesu. Ndio ilikuwa kazi ya Samueli. Kila siku anahakikisha anaweka mafuta, anaweka mafuta. Sasa unaelewa, ukiweka mafuta labda muda wake wa kulala ulikuwa saa 3 au saa 4, unategemea kwamba alfajiri mafuta atakuwa anaanza kufanyeje? Kuisha, si ndio? Alafu ndo wakati huo wa saa 9 ndo usingizi umefanyeje? Umenoga. Sasa Biblia inasema kwamba nyakati zile ambazo taa zinakaribia kuzimika ndio wakati ambao Samueli ana mausingizi mengi na Mungu ndio hapo hapo anamuita. Sijui unanielewa? Kwa hiyo inawezekana kabisa alikuwa na mawenge ya mausingizi. Ndio maana ilikuwa ni ngumu. Hivi ni Mungu au ni baba yangu anaenda kwa kuhani. Bwana asifiwe. Mara nyingi Mungu anakuja kutusemesha wakati ambapo hatuko tayari. Haukuwa wakati mwafaka kwa Samueli, kwa sababu tayari naye alikuwa amechoka na mausingizi. Kumbuka amefanya kazi usiku kuhakikisha kwamba taa zile hazizimiki, na sasa inawezekana kwamba amejipumzisha, na wakati huo huo baba anatokea kumsemesha. Bwana asifiwe. Kuna majira kwenye maisha yako Mungu amezungumza na wewe kwenye wakati ambao inawezekana kabisa hauko tayari kusikia, ukapuuza kabisa na ukasema sidhani kama hili limetoka kwa Mungu, na unaweza ukasema maneno mengi ya kufuru, ukasema hamna, hii sio Mungu huyu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kama unasikia Mungu akisema nao unaweza ukasema amen. Jambo la nne, huduma yetu kwa Mungu hubadilisha mahusiano yetu na watu wengi wanaotuzunguka. Mungu anisaidie nimalizie hapa tuende tukaingia kwenye maombi. Jambo lingine la kuzingatia katika kusikia sauti ya Mungu, huduma yetu kwa Mungu hubadilisha mahusiano yetu na watu wengi wanaotuzunguka. Hili sio jambo ambalo wengi huwa tunaelewa, kwa sababu huwa tunachukulia laissez faire mahusiano yetu na Mungu. Wengi tunachukulia laissez faire, tunachukulia kama ni jambo la kawaida, lakini huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako sio kitu cha kawaida mpendwa, sio kitu cha kawaida. Na Mungu akiwa anakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima mahusiano yako na watu wanaokuzunguka yabadilike. Nikupe mfano mdogo sana. Biblia inasema Samueli alitolewa kuwa sadaka kwenye madhabahu. Maana yake nini? Alienda kwa Eli pale kama chuo cha huduma, si ndio? Lakini unaona jinsi ambavyo Mungu anamuita Samueli. Hebu tuendelee kuanzia pale ambapo tulikomea, mtumishi. Sikiliza haya maneno, yatakusaidia. Yatakusaidia utambue na huduma yako na namna ya kuibeba kwa uaminifu na kwa utakatifu na kwa uzuri. Amina. Some hapo mtumishi ulipokomea. Sikiliza, baada ya Samueli kuitwa mara tatu.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Haleluya. Unayasikia maneno ya Eli? Ambia sikukuita mwanangu. Yaani hapa ametoka kwenye lengo ya kuwa mwanafunzi. Sasa Eli anaanza kutambua huyu Samueli anaitwa na Mungu. Na kama Mungu anamuita kuna jambo anataka kumweleza kwa habari ya kazi ya ukuhani ambao mimi nimekuwa nikifanya na Samueli amekuwa ni mwanafunzi wangu. Bwana asifiwe sana. Eli alitambua hilo. Sasa mahusiano yanabadilika. Baada ya kuwa mwanafunzi anasema mwanangu. Bwana asifiwe sana.
Kuna mazingira ndugu, ukiendelea kumtumikia Mungu, anapokutoa level moja kwenda level nyingine, itabadilisha mahusiano yako na watu wanaokuzunguka. Na Mungu atusaidie kulitambua hili kwa jina la Yesu. Endelea mtumishi wa Mungu.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Inatosha mtumishi. Bwana asifiwe sana. Sijui kama hili kwako lina maana, lakini mimi ninakumbuka wakati tunaanza huduma hapa mwaka 2021 tulikuwa watu wachache, si ndio? Tulikuwa watu wachache, lakini leo Baba amenipa kaka na dada zangu katika Kristo wengi wa kutosha mahali hapa. Kwa kadiri ambapo Baba ameendelea kutupa neema kutumika, Baba ameendelea kutuongeza, kutupa familia katika mji wa Mzijini na Mpamaa na Dodoma kwa ujumla. Haleluya. Kwako si jambo jema? Ulikuwa unamjua Vitus, leo si amekuwa ndugu yako katika Kristo?
Kweli kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa unamjua Apostle Paul, leo si amekuwa ndugu yako katika Kristo?
Amen.
Ulikuwa unamjua mtumishi wa Mungu Michael, leo si amekuwa ndugu yako katika Kristo? Bwana asifiwe. Jinsi ambavyo Baba anaendelea kututoa level moja kwenda level nyingine, ataendelea kutukutanisha na mataifa wengi kwa jina la Yesu. Anaendelea kupanua familia yetu katika Kristo. Kwa hiyo hebu tambua hili, mwaka 2023 Baba anapoendelea kukutumia kutoa level moja kwenda level nyingine, kuna mahusiano yako yataendelea kubadilika katika watu ambao wanakuzunguka. Nizungumze jambo la mwisho, twende tukaone. Jambo la mwisho ambalo ni muhimu sana kulizingatia kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu. Andika hivi: tunapotoka kuhudumu lazima tuchukue hatua moja baada ya nyingine. Taisema hili kwa lugha nyepesi tu. Tunapotoka kuhudumu lazima tuchukue hatua moja baada ya nyingine. Tunapotoka kuhudumu lazima tuchukue hatua moja baada ya nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, hebu tusomee pale tulipokomea. Tusomee pale tulipokomea. Kwa jambo hili.
Amen. Amen. Bwana akamwita, na turudia mstari wa 9. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana.
Sikiliza jambo hili litakusaidia.
Nena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza jambo hili litakusaidia. Tunapomtumikia Mungu, Mungu anapokupa hatua moja, zingatia hiyo hatua anayokupa. Usitake kukurupuka, hujakamilisha hiyo hatua moja, unataka uende ya pili. Unanielewa mwanangu? Usikurupuke. Hatua hiyo anayokupa itendee haki kabla hujavuka kwenda hatua ya ngapi? Ya pili. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Ndio.
Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Haleluya. Endelea kidogo, ni jambo la muhimu sana.
Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamuasha.
Ndio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanangu, tunatamani kuwa wazoefu katika kusikia sauti ya Mungu.
Amina.
Naomba usikilize hili jambo, litakusaidia. Hebu rudia hapa, anasema tazama nitatenda jambo.
Tarudia mstari wa 11.
Ndio.
Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuasha.
Ndio. Ndio, endelea kidogo.
Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake, tangu mwanzo hata mwisho.
Ndio.
Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye Hakuwazuia.
Ndio.
Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hebu endelea kidogo mbele.
Mstari wa 15.
Ndiyo.
Naye Samueli akalala hata asubuhi.
Inatosha, inatosha. Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe.
Amen.
Iko hivi mwanangu, Mungu anapokupa neema ya kutumika katika hatua moja, izingatie hiyo hatua. Izingatie hatua hiyo, itendee haki. Mungu alipomfuata Samueli kumdhihirishia yale ambayo anataka atimize, angalia kitu ambacho Mungu anakisema kwa Samueli. Nimeuona uzoefu huu kwenye maisha yangu ya kumtumikia Mungu. Mungu huwa hakurupuki kukwambia mambo yote kwa wakati mmoja. Hawezi akasema hivi. Mungu atakumegea kipande kimoja chenye utoshelevu. Haleluya. Anakuja kwa Samueli, hamwambii kwamba Samueli, wewe utakuja kuwa nabii mkubwa sana katika Israeli. Hamwelezi kwa habari ya mambo yote ambayo, yani halibebi zigo lote na kumtwisha Samueli. Anammegea kipande kidogo tu cha mzigo ambacho anapaswa kukibeba juu ya taifa la Israeli na juu ya Eli. Anammegea kile kipande kidogo na Samueli anatembea nacho hicho kipande, na hatua kwa hatua Mungu anaendelea kumfanya kuwa mtu mkuu katika Israeli na kuwa nabii mmoja mkuu katika taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Hatua ambayo Mungu anatupa kutembea naye katika mwaka 2023, hebu tuitendee haki. Kuna hatua nyingine ataifanya kwa miaka ijayo kwa jina la Yesu. Mungu hawezi akatuambia mambo yote mazuri ambayo anataka kuyafanya juu yetu katika mwaka 2023. Unaelewa ni kwa nini? Akitueleza mambo yote, akituachia waziwazi, tutaota mabega. Unaelewa? Tutaota nini? Mabega. Tutakuwa na kiburi. Yaani Mungu akishusha picha yako, vitu wewe utakuwa nabii mkubwa kwenye taifa la Tanzania. Utakuwa 1, 2, 3, 4, 5. Utamiliki Mercedes Benz 12. Utamiliki maelfu ya watu. Utatembea, yani hautakuwa. Mungu atusaidie sana. Mungu aweza kaeleza mambo yote mazuri kwa ajili yetu. Hamna. Atatumegea vipande vidogo vidogo. Haleluya. Ndio maana nyakati nyingi Bwana akitaka kusema nasi anasema jambo moja lenye utoshelevu. Wakati mwingine anasema wanangu, niko pamoja na nyinyi, inajitosheleza. Haleluya. Haleluya. Ninyi mnafunga siku 40. Naambia Baba, tunataka tukafanye kazi yako mwaka 2023. Oh, siku ya mwisho Baba anajitokeza, niko pamoja nanyi. Full stop. Maana akiwaonyesha yote amchelewe, mnaenda mahali mnaenda kulihubiria mtu anasema usitubabaishe sana. Utapotelea dhambi. Sisi tunajua Mungu yuko pamoja nasi. Na si unanielewa eh? Hatua ambayo Mungu anakupa itendee haki. Lakini pia Mungu hawezi akatuonyesha mambo mabaya yote ambayo tutakutana nayo. Unajua ni kwa sababu gani? Utajawa na stress, utafadhaika, utakata tamaa. Bwana asifiwe. Ndio maana wakati mwingine Mungu kwa rehema zake atakuonyesha kipande kidogo tu kwenye ndoto, kidogo tu. Nafikiri miaka 3 au 4 au 5 iliyopita, nina binti yangu wa kiimani alinipigia simu akanieleza, akanieleza, baba, nimeota ndoto. Nimeota ndoto niko kanisani, halafu kuna vyungu vingi vilikuwa vinanizunguka na vile vyungu vikapasuka, halafu nikamwona mchungaji wangu anatokeza, tukawa tunasemezana maneno ambayo hayakuwa mazuri. Ndoto ile ikapotea. Nikamwambia hivi, muda si mrefu utapishana na mchungaji wako na utalia sana, lakini Mungu amekwambia ni mapema ili ufanyeje? Ujiandae. Akacheka sana yule binti. Anasema, baba, mimi siwezi kulia. Nikamwambia haya, Mungu akubariki.
Tukaomba tukayaacha. Na mimi nikapotezea. Baada ya wiki mbili ananipigia simu analia. Yaliibuka majungu kanisani kwao na mchungaji ndio akayasimamia. Na alihama pale. Sasa nikamwambia mwanangu, si unakumbuka lakini nilikwambia. Bwana asifiwe. Kuna vitu Mungu hawezi akavisema kwa uwazi vyote. Sio, unaelewa? Kwa mfano, isingekuwa rahisi Mungu amwambie kwamba mchungaji wako atakuinukia na kuna mambo mabaya ataibuka pale kanisani, na hata mama Angel ataibuka, hata Queen ataibuka, atakusema hili lile. Sio, unaelewa? Kwa sababu akikueleza yote hayo utapaniki. Unaweza ukaja hapa na panga. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa ana tabia ya kutuambia vitu kwa vipande, lakini ni vitoshelevu. Haleluya. Haleluya. Mungu wakati anamuita Yusufu, anamueleza maono makubwa atakuwa nani kwenye nchi ya Misri. Alimueleza kweli utakuwa mtu mkubwa. Haleluya. Lakini hakumueleza mkanda wote ataopitia hapa. Hakumueleza kwamba wewe utakuja usingiziwe kesi ya ubakaji, utafungwa. Hakumueleza kwamba wewe utauzwa. Hakumueleza kwamba wewe utaenda kutupwa kwenye shimo. Angeeleza yote hayo, angekata tamaa. Vichwa vyetu haviwezi vikabeba mambo yote ambayo Mungu anaenda kuyatenda kwenye maisha yetu. Hatuwezi. Vichwa vyetu ni vidogo mno. Akili zetu ni ndogo mno. Wanasayansi wanasema kwamba akili zetu zina mabilioni ya nini? Intelligence. Lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kubeba mambo yote ambayo Mungu anataka ayafanye kwenye maisha yetu. Haleluya. Ndio maana anatumegea kidogo sana. Lakini kipande ambacho Mungu anatumegea ni kitoshelevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unasikia Mungu akizungumza na wewe, unaweza ukasema amina.
Amen.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
Unaweza ukamwabudu Mungu pamoja nami.
You are Yahweh.
Baba yuko tayari kwenda kunena nasi kwa namna ya wazi kabisa, lakini lazima tujifunze kusikia sauti ya Mungu.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Lazima tujifunze kutii sauti ya Mungu. Lazima tujifunze mpendo.
You are Yahweh.
Lazima tujifunze. Lazima tujifunze.
Alpha Omega.
And Omega.
You are Yahweh, Alpha Omega.
You and Omega.
You are Yahweh.
Yes, Lord. Yes, Lord.
You are Yahweh.
Yes, Lord. Yes, Lord.
You are Yahweh.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
You are Yahweh.
Yes, Lord. Oh,
You are Yahweh, Alpha and Omega.
and Omega.
Bwana, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh. Oh, yeah. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, oh, you are Yahweh. You are Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, oh, you are Yahweh. You are Yahweh, hey, you are Yahweh.
Thank you, Lord.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Oh, Jesus. Thank you, Lord.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Oh,
You are Yahweh, hey, you are Yahweh. You are Yahweh, you are Yahweh.
wewe ni Baba.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Tunakuita, tunakutamani,
You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha.
tunatamani kusikia, tunatamani kuliwa na wewe, tunatamani kushuhudiwa na wewe, tunatamani kanisa lako likuone, tunatamani sauti yako iseme, tunatamani Yesu Kristo ututengeneze, tunatamani Yesu Kristo kanisa lako kubadilika.
Turehemu. Baba, ninaomba rehema mbele zako. Baba, ninaomba turehemu Baba. Baba, turehemu jioni ya leo. Tulivyoshindwa Baba kusikia sauti yako.
Oh,
Baba, ninaomba turehemu Bwana.
tunatamani tufanane na wewe katika maisha yetu,
Turehemu Baba tuliposhindwa kusikia sauti yako.
tunatamani tufanane na wewe.
Turehemu Baba. Turehemu Mungu wangu.
Oh,
Baba, ninaomba turehemu.
oh,
Turehemu Jehova. Turehemu Baba wa mbinguni.
kuna mahali Bwana umesema na sisi, kumbe tumepuuzia, tumepuuzia,
Baba yangu, ninaomba turehemu. Tuliposhindwa kusikia sauti yako Baba.
Sikia sauti yako Yehova.
tumeacha kusikia.
Baba, ninaomba turehemu.
Yote ni kwa sababu oh, Yesu Kristo
Nirehemu Baba. Turehemu Jehova. Baba yetu, turehemu.
Mungu, kuna mahali tumekosea, tusaidie, samehe, turehemu Bwana
Turehemu Baba. Nirehemu mimi na watoto wako tuliposhindwa kusikia sauti yako Baba.
Kwenye kitabu cha Isaya.
uwezo
Tuko magotini pako jioni ya leo.
nguvu zako.
Baba yangu, ninaomba utusamehe.
Ulitamani kulisaidia kanisa, lakini kuna mahali umesema nasi tumepuuza, tumekupuuza.
Mara kadhaa umenena nasi, mara kadhaa umetusemesha Baba, lakini tumepuuza sauti yako. Mara kadhaa Baba umetuonya tusiende kwenye uovu, lakini Baba hatukutii.
Kumbe tumejua wewe Mungu unasema na watu kwa njia tofauti, lakini tumepuuza.
Jehova, ninaomba uturehemu Bwana. Mara kadhaa umesema nasi kwa ajili ya familia zetu, lakini Baba hatukutii Bwana.
Yes, kuna mahali Bwana ulisema nami juu ya kanisa, lakini tukapuuza.
Baba, ninaomba utusamehe, tusamehe Baba. Ninakuomba Mungu turehemu Bwana Yesu.
Unisamehe,
Baba yangu, ninakuomba turehemu. Baba, ninaomba tusamehe, tusamehe Baba kwa uovu huu, tusamehe Mungu wetu, turehemu Baba.
unisamehe, unisamehe. Wewe Mungu wangu, wewe ni mfalme, wewe ni Bwana wa majeshi, ambapo Mungu wa rehema uliketi ukasema na watoto wako, ukasema na kanisa lako, ukalia, ukalia, ukalia,
Wakati mwingi tulisikia lakini hatukutii, wakati mwingine hatukuelewa, hatukuzingatia Baba. Umenena nasi mambo mengi kwa ajili ya kanisa lako, lakini Baba hatukutii.
Akasema nilikuamini mwanangu,
hatukutii Bwana. Baba, ninaomba unirehemu mimi na kanisa lako,
nimeona watoto wako, watumishi wako kupitia Samueli na Eli.
tusamehe Baba. Ninakusihi Mungu, turehemu, turehemu Baba yetu.
Kuna mahali ulituita mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, lakini hatukusikia.
Baba, ninakuomba turehemu. Jehova, ninaomba turehemu Bwana. Ni shauku ya mioyo yetu Jehova, tuweze kutambua sauti yako ukiwa unatuonea wivu.
Yawezekana tulisikia sauti, lakini hatukutii, hatukunyenyekea.
Baba, ninakuomba turehemu Bwana. Kuna makosa mengi tumeyafanya Baba kwa sababu ya kutokuzingatia sauti yako. Kuna makosa mengi tumeyafanya kwenye huduma.
Watumishi wako walikuja wakasema nami, wakasema na roho yangu, wakasema na maisha yangu, wakasema na huduma yangu, wakasema na maisha ya kiroho, wakasema na maisha yangu ya kawaida, wakasema na mawazo yangu, wakasema na kazi yangu, wakasema na jinsi ninavyojisikia, lakini sikusikia.
Wakati mwingine umetuita Baba, tumekuwa na kiburi Baba, hatukuzingatia. Jehova, ninaomba rehema mbele zako Baba, ninaomba unirehemu na kanisa lako Baba. Baba, ninakuomba turehemu Baba yangu wa mbinguni, turehemu Bwana, turehemu Mungu. Baba, ninaomba turehemu.
Mungu,
Wewe si mwepesi wa hasira Bwana, ni shauku ya mioyo yetu katika mwaka huu Baba, tukaweza kujua sauti yako Baba, tunapiga magoti mbele zako Baba yangu, ninakuomba tusaidie, tusaidie Baba.
Mungu, Mungu, leo ukishuka, sisi ni wageni wa nani? Mara nyingi umeshuka kwa sauti ya upole, ukasema nasi kupitia watumishi, ukasema nasi kupitia watoto wetu, ukasema nasi kupitia kanisa, ukasema nasi kupitia neno.
Roho Mtakatifu tusaidie, ondoa kiburi ndani yetu, ondoa kiburi Baba ndani yetu, ondoa kiburi Bwana.
Oh!
Baba yangu, ninaomba rehema Baba, ninaomba rehema, tusamehe Bwana, tusamehe Mungu wetu,
Mungu, wewe ni Mungu usiyesema
tusamehe Mungu.
hasira juu ya watu wako, wana wa Israeli.
Baba, ninaomba tusamehe, tusamehe Baba, nisamehe Mungu wangu.
Leo unasema
Jehova, ninaomba unisamehe. Yako makosa mengi Baba nimefanya kwa sababu ya kutokuzingatia sauti yako,
unisamehe Mungu, unisamehe Mungu kupitia ndoto, oh Yesu, kupitia maono, oh Yesu.
lakini jioni ya leo Baba ninapiga magoti mbele zako, ninaomba Baba rehema, ninaomba rehema Baba. Wakati mwingine umenena kupitia watu wengine, lakini Baba hatukuzingatia. Wakati mwingine umetutokea kwenye ndoto, lakini Baba hatukuzingatia.
Oriana Moseti Oya Masaka Yesu
Wakati mwingine umenena nasi kupitia neno lako, lakini hatukuzingatia Baba. Tunanyenyekea mikononi mwako, turehemu, turehemu Baba yetu. Baba yangu ninaomba turehemu. Jehova, ninaomba turehemu Bwana, turehemu Baba yetu, turehemu Baba yetu. Na tutamani kurudia makosa haya katika mwaka huu. Hatutamani Baba kupuuza sauti yako mwaka huu. Hatutamani Baba kupuuza Baba sauti yako. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Mungu wangu. Baba, ninaomba tusaidie, tusirudie makosa haya, tusirudie makosa haya Baba. Tunajua mwaka huu umekusudia kututokea Bwana na namna tofauti tofauti. Tusaidie Baba, tusirudie makosa haya. Roho Mtakatifu nisaidie pamoja na kanisa lako, nisaidie Baba pamoja na kanisa lako, tusaidie Baba pamoja na kanisa lako. Baba, ninaomba tusaidie pamoja na kanisa lako Jehova. Nisaidie mimi na kanisa lako Baba, tusirudie makosa haya ambayo tumeyafanya kwa miaka mingi kwenye wokovu. Baba, ninaomba tusaidie. Baba, ninaomba tusaidie Mungu wangu na Baba yangu, tusaidie Jehova.
Bwana wa majeshi, kuna mahali Mungu tumekwenda,
Baba yangu, ninaomba tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Nyamazisha kila sauti, kila makelele ndani ya Baba.
kuna mahali katika maisha yangu, katika taifa yetu, watoto wako, kuna mahali tulikwenda, kuna mahali tulikwenda, tumekutana na watu mbalimbali, tumekutana na watumishi mbalimbali, hata wengine sio watumishi, lakini Bwana akawatuma ili aseme nasi, lakini tukapuuzia, tukaona ya kwamba sisi tunaweza, tukaona ya kwamba sisi tunaweza, tunalijua neno, tunajua maandiko, kuna mahali tumesema na hata tukatumia maandiko tukasema na wewe, kumbe Mungu Mungu,
Nyamazisha kila sauti, kila makelele, tukasikie sauti yako pekee Bwana, tukasikie sauti yako Roho Mungu. Baba, ninaomba tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Kila udanganyifu wa adui ambao umependeza kwenye mafahamu zetu, kwenye masikio yetu, Baba ninaomba turehemu. Jehova, ninaomba turehemu Bwana, turehemu Baba yangu, Baba yangu ninaomba turehemu Bwana. Baba, ninaomba tusaidie, Baba, ninaomba tusaidie Bwana.
vile tunavyojiona tunafaa, kumbe hatufai.
Hatuwezi pasipo wewe Roho Mtakatifu. Roho ambaye unatuonea wivu, lakini watoto wako tumekuwa hatuna habari.
Tunapojiona kwamba sisi tunaweza, kumbe bado.
Tusaidie Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba tusaidie. Baba yangu, ninaomba tusaidie. Jehova, ninaomba tusaidie Bwana. Roho Mtakatifu, ninaomba tusaidie katika jina la Yesu.
Hasira yako ikiwaka
Kutoka mbinguni Bwana,
kanisa lako tunakuwa
unasema unanena mbinguni, hata leo Baba unanena, unanena Bwana, unanena Mungu wetu aliye hai. Baba, ninaomba tusaidie
ulishuka kwenye madhabahu
katika jina la Yesu.
ukasema,
Asante Bwana.
Bwana Yesu ameshuka pamoja nasi. Tunasema watumishi wako,
Katika jina la Yesu.
tunasimama
Naomba tusaidie. Jehova, naomba tusaidie. Roho Mtakatifu,
kwa watu wako.
ninaomba unisaidie tukaweza kujifunza kusikia sauti yako Baba.
Moja
Ninaomba utusaidie Bwana, kama Musa alivyokuwa tayari kujifunza kusikia sauti yako.
Mungu,
Baba, ninaomba mimi na watoto wako jioni ya leo Baba, ukafungue ufahamu wetu tukaweza kujifunza Bwana kusikia sauti yako.
tusikizishe sauti yako kwa
Zibua masikio yetu Bwana, zibua masikio yetu ya rohoni, tupe dawa ya masikio yetu ya rohoni Bwana, tufungue masikio yetu Jehova, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukatusaidie.
kusikia sauti yako. Sikizishe kanisa lako sauti yako, kama mitume walivyotumika, kama mitume walivyofanya, kama Anania alivyokuja akadanganya mbele za Bwana.
Asante Roho Mtakatifu. Bwana, uko tayari kwenda kutenda. Uko tayari Baba kutenda. Uko tayari Baba Bwana kutembea nasi.
Bwana ukafunua, Bwana ukaona, Bwana ukaona nia zao, ukaona mafunuo yale juu ya Anania na mkewe.
Baba, uko tayari. Ninaomba Jehova ukatusaidie. Baba yangu, ninaomba ukatusaidie. Tusaidie Roho Mtakatifu.
Oh, Yesu Kristo.
Tusaidie Baba.
Kanisa.
Nisaidie Mungu wangu. Nisaidie Baba na watoto wako jioni ya leo. Tukaweza kusikia sauti yako Bwana.
Oh, Yesu.
Tukaweza kutii